Kazi soko bidhaa kubwa ni nne kama nitakavyoziainisha. Ya kwanza, TMX inatumia mfumo wa kidijitali ambao umewezesha uwazi wa bei na mwenendo wa soko, ambapo washiriki kwa maana ya wauzaji na wanunuzi wanaweza kujua mwenendo wa soko ukoje pindi minada au mauzo yanapofanyika. Kazi ya pili ni uvumbuzi wa bei, na kutokana na mfumo wa kidijitali unaleta wauzaji wengi, lakini pia na wanunuzi wengi kuweza kushindana kwa bidhaa ambazo zimeletwa sokoni na ambazo zina taarifa za ubora wake. Hivyo ule ushindani kutokana na mahitaji na bidhaa iliyoletwa sokoni inapelekea kupatikana thamani halisi ya ile bidhaa au mazao na kupelekea uvumbuzi wa bei. Mfano rahisi nitawapa, tulifanya majaribio mwaka 2019 kwenye zao la ufuta kule Kondoa, Dodoma na Babati kwa maana mkoa wa Manyara. Bei iliyokuwa inauzwa ya ufuta kipindi kile 2019 ilikuwa ni 1500 kwa kilo. Lakini tulivyoanza mfumo wa kidijitali na ukaleta wanunuzi kwenye jukwaa ambalo waliweza kushindana kwa haki, bei ilifika mpaka 3195 kwa kilo. Kwa hiyo tunaona thamani halisi ya bidhaa ya ufuta. Kazi ya tatu ni kupunguza gharama za miamala au gharama za uendeshaji biashara, kwa maana mnunuzi hana haja kwenda kwenye eneo la uzalishaji, bali anaweza kaa yuko ofisini kwake au nyumbani kwake, akawa na ile laptop yake akaweza kuingia kwenye soko na kuweza kufanya biashara.